Hiyo inakuwaje hapo? Uko safi kabisa bana, kama kawaida kila siku za wiki bana, tunakwambia ni mikiki mikiki.
Ni mikiki mikiki
Yani kila siku ni mastori bana, mastori kibao sana. Kidogo kidogo tumechilchili kidogo, lakini hatujatulia sana.
kabisa
Na kama kawaida of course tumerudi na tunataka tuseme asante sana kwa wale wote ambao wamekuwa support kubwa sana, wale wote ambao wamekuwa kila siku wana share video zetu, wana comment, wana like, yani hiyo ina maana kubwa kwetu sana, kubwa sana yani hiyo tu kulike, una comment bana, sisi kila siku tunashukuru sana upande wetu wa YouTube, Facebook, Instagram, popote pale, yani tunasema man, asante sana kuhakikisha kwamba pia TikTok mnakuwa support kubwa sana, so saluti ni kubwa sana.
sana.
Kama kawaida kila siku za wiki bana, tupo location kukuletea mastori kibao, na kama kawaida bana, mimi naitwa Shaban Francis na inakuanga kila siku na mwanangu wa nguvu anaitwa Ngote UTG, ama ukipenda
Ngote UTG ama msemaji wa pwani, msemaji bora wa pwani, msemaji bora wa pwani.
msemaji bora wa pwani. By the way, sio msemaji bora wa pwani, sio msemaji wa pwani, lakini msemaji bora wa pwani. Mbona mwanzo hukupatiwa awadi ya msemaji bora wa pwani? Mwanzo nimekumbuka hapo. Mbona hukupewa awadi?
Kwanza mimi sijajua kama walikuwa wanazingatia vigezo gani, lakini kiufupi sijajua kama walikuwa wanazingatia vigezo gani, lakini ninao hakika kabisa kwamba pwani ni mimi peke yangu msemaji wa pwani.
Ulistahili upewe awadi lakini hukupewa.
Nilistahili.
Mbona hicho kitengo sidhani kama niliona hicho kitengo.
Labda Magwaya ako na bifu na mimi siwezi jua, labda na bifu ya chini kwa chini.
Anaona wewe ni msemaji hatari.
Anayekuja kwa kasi kubwa sana.
By the way, kulikuwa kuna ni story moja ambayo ni story ambayo imekuwa ikitrend sana of course, ama imekuwa ikizungumziwa. Imekuwa ikizungumziwa na pia kukashifiwa labda kwa mazuri na pia kwa mabaya. Ni kuhusiana na story ya mwanangu wa nguvu anaitwa Magwaya Ndani ambaye ni mwandalizi rasmi wa hizo awards, hizo tuzo za Kilifi Champions Awards ambazo zimefanyika wiki Jumamosi iliyopita, na kuna baadhi ya watu ambao walipatiwa tuzo, walituzwa, kuna baadhi ambao hawakutuzwa, na kumekuwa kuna maneno mengi sana, kumekuwa kuna feedback kubwa sana, nyingi sana kutoka kwenye community ama kwenye jamii, mashabiki pia. Kuna wengi sana wamekashifu, kuna wengi wamekashifu wale ambao walituzwa.
Kweli.
Unaona kama mwanzo mfano tuseme kama Chibo Dee, kuna baadhi wengi amepigwa sana. Mbona Chibo Dee kivipi yani?
Mbona Chibo Dee aje?
Yani nani ana uwezo gani? Rapa mgani? Kuna wakati kuna Tricks, kuna Njita, kuna kina wengine wakali wakali. Yani kuna yani watu wamesema kwamba kuna baadhi ya wengi sana walistahili.
Wapo wengi sana. Wapo wengi sana.
So kumekuwa kuna hiyo, kuna maactress kama Regina Chizi, kuna baadhi, kuna Nyevu naona alipost anasema anastahili kwa nini, unanielewa? Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wamepinga sana, mbona wakati kuna watu wengine bora zaidi ambao walitakiwa wapewe.
Wamepinga.
Yani comments ni nyingi sana, kuna zingine nitazisoma sana hapa Facebook pia baadaye uzione, lakini mambo ni mengi yamesemwa. Wewe umeonaje hizo awards?
Unajua kama nilivyokuambia mimi sijajua kama walikuwa wanazingatia vigezo gani kwa kweli, kwa sababu ukiangalia mtu kama Regina Chizi, mimi Regina Chizi ni dadangu, na mtu ambaye namheshimu na anafanya kazi nzuri, ni actress mzuri, lakini ikija ni wakati wa awards, kwa kweli hapa pwani kuna wasichana bana ambao wanapiga zile kazi.
Okay.
Kuna wasichana ambao ni wabobevu, wasichana ambao wamezoea kwenye ulingo ule. Kwa hiyo sijajua kama walikuwa wanaangalia nini, kwa sababu mwenye kucheki mwenyewe ni Magwaya, na kuna vitu labda walikuwa wanatizama.
Okay.
Lakini ukiangalia upande wangu mimi, mtu kama Regina Chizi hakustahili kupata award.
Hakustahili.
Hakustahili.
Chibo Dee.
Chibo Dee hakustahili kwa sababu wapo wakongwe, na Chibo Dee ni rafiki yangu, ni mwanangu kabisa, anafanya kazi nzuri kwa sababu ukiangalia pia lines zake ziko vizuri. Lakini kusema la ukweli, tunapokuja kuangalia vigezo ambao mistari ya watu ambao kuna wakongwe ambao wametulia hapa na ni ma hip hop artist ambao wamebobea kwenye anga hizo. Kwa hiyo huwezi, mimi hata nikimfananisha tayari na Njita, Njita ni mkubwa bana. Njita ana uwezo mkubwa wa kunini, lakini sijajua wanaangalia vitu gani mpaka Chibo Dee amepata award.
Unataka kama kuna na Miss Malindi, Miss Kilifi Nyevu alishinda.
Lakini pia yeye mwenyewe alipost akasema anashangaa ni kwa lipi ambalo ameshinda.
Unajua ni vitu vya kushangaza sana. Ukiangalia kuna vitu gani? Unajua hata yeye mwenyewe kama unavyoona yeye mwenyewe tayari yuashangaa ni kitu gani ambacho unajua yeye na Regina Chizi kwa kweli wakiwekwa mahali pamoja nini, mimi naweza sema nini kwa upande wa actress, basi Nyevu Fondo ni actress mwingine mzuri sana.
Kwa nini?
Kwa sababu yule ni mtu ambaye namjua amekaa Exodus na kukaa kwenye kikundi cha Exodus, wale ambao wamekaa Exodus ni watu ambao ni wakubwa sana. Ni watu ambao wametrainiwa kiukubwa sana.
Magwiji.
Kwa hiyo mimi nimemfuatilia muda. Yeye Nyevu Fondo mwenyewe yeye hajui, lakini ni actress mwingine hatari sana.
Au sio?
Sema kitu ambacho kinamzengua kwa sasa ni kama anakwepa vipengele kama hivyo, labda kwa sababu amekuwa, unajua saizi ni mtu na mambo yake, mambo yashakuwa mengi saizi, ana watoto wakubwa, wengine wako ma second, so vitu kama hivyo vile ni kama ameanza kuvituliza tuliza, lakini Nyevu Fondo ni actress mwingine hatari sana.
Okay, of course, kumekuwa kuna story nyingi sana zimezungumzwa sana kuhusiana na wale ambao walishinda, ambao hawakufaa, wale ambao walishinda na walishindwa. Lakini pia kuna story pia za mavazi pia. Ona ile nani kapiga Maguire akapiga lilongi fulani la jeje ile
Jeje yo bado jeje.
jeje jeje. Haki ya Mungu ile logi ukiangalia ile ngoma Diamond aliimba jeje.
Lakini kwani ile longi ina ubaya gani Shabani?
Ndio hilo. Watu mimi sina watu ndio wanasema kwamba wani walikashifu sana, mimi nikashangaa. Sio nzuri.
Ah, watulize.
Mimi niliona ile msuko wa hatari.
Watulize. Mimi nilivyomwangalia jeje lipo vizuri, lipo vizuri na yani ile mavazi aliyoyapiga yapo kizazi kabisa. Sema alipokosea ni masharpshooter.
Kwani mbaya?
Unapigaje masharpshooter?
Shida si ilikuwa tu sawa, si black.
Na zile unaona ule mtroza ule uko na kuna viatu vyake ambavyo ukipiga yani zinakutoa special, yani kuna namna zinakutoa, lakini haikutakiwa apige na nini na sharpshooter.
Kwa hivyo ile sharpshooter ilichoma.
Jeje unaenda kupiga na sharpshooter. Unatoka kama wale wazee wa zamani. Unakumbuka kuna walimu wengine walikuwa wakija shule bana, wamekupigia msharpshooter mpaka uko hivi.
Ah, so poa bana. Wajua Maguire anasema kuna post amepost akasema kwamba watu wamemzungumzia sana, watu wamemkashifu wengi na wamempeleka mbio sana. Yaani kijana watu hamjaacha alale. Na kuna post amesema kwamba alitumia kiasi cha pesa shilingi 300,000. Anasema hiyo event yote.
Kutengeneza ile nguo. Oh, sema jeje.
So, tunampiga sana. Anasema amepost akasema, anasema tena ukihitaji support, support wenzako kwanza. Nimemwaga zaidi ya 300,000 kwa hiyo event ya Kilifi Champions Gala Awards from my own save, yani kutoka kwa pesa zake. Ilitangazwa kila kona, ilikuwa fursa ya kuja kuonyesha uwezo wako kwa ulimwengu na kamera zote na TV zote za dunia. Wewe ukasusa, lakini umekesha inbox, Maguire naomba support, mimi ni msanii, mimi sipeani handouts, mimi ndo serikali, nitafanya vitu vya kufaidi watu wote. Wasanii wote, mwandishi mzuri husoma vitabu vya enziwe. Ukija inbox, ukija kubishana na deposit mkononi, I receive over 100 messages kama zako on a daily basis. Yani anasema kwamba ametumia zaidi ya 300,000 na saizi ndio watu wasanii wameanza kumwambia anaomba support, wakati yeye aliandaa hafla hawakuja.
Okay. Ona.
Yani ni kama anakasirika, yani, mlikataa kuja, mnaniambia ni support, nitawasupport vipi?
Hawakuja.
Unaelewa? Atumia 300,000. Kwa hivyo kumaanisha pia 300,000 suti yake pia anaiweka hapo.
Mi naona kulieka sawa, mi naona tumpigie Maguire. Tumpigie Maguire
Kidogo. Tujue kama atashika simu atuambie anasemaje.
tujue kama atashika simu.
Atuelezee. Maguire Ndani anasema alitumia zaidi ya 300,000 kuandaa hafla ile. Kwa hiyo sio kitu kidogo. So tunataka tupige story naye tuone pia. Tutakuwa tunapiga story pia na mwanangu wa aitwaje? Chibo Dee.
Chibo Dee pia.
Kwa sababu Chibo Dee amesemwa sana na watu wamezungumza wengi sana. Tuone wanasemaje of course, lakini kwenye hii story nataka nipige na Maguire ndani tuone kama tutampata. Acha tumsikie, lakini yuko busy, mwamba anapiga madili.
Shika simu bana.
Nakwambia niko hospitali nililala.
Sasa mngenitumania pesa za matumizi, maana basi niko kwenye hali mbaya kweli, na kwamba ni hospitali nala.
Bosi wetu basi shika simu. Ankata hayuko.
Inakuwaje lakini huyu?
Inakuwaje mwamba hayuko? Ni kama mwamba hayuko tight, yuko busy.
Niko busy sana. Unajua harakati za awali hizi unajua. Unajua saa hizi kusema ukweli Magwaya anapiga issue za hela ndefu sana.
Sasa za kuwa amesema bana niko dili sasa hivi msinisumbue.
Na call zinaingia nyingi sana.
Acha tupige story na mwanangu anaitwa Chibo D Chibo Denga. Tuone inakuwaje. Chibo D pia naye alisemwa sana. Ya Ufondo naona post fulani akasema pamoja na watu wengine. Mimi niliposti pia watu wakawa wanasema ah, huyu vipi bana? Huyu hastahili bana. Tuone inakuwaje.
Susumila.
Simuoni bana.
Hiyo nimesema Susumila collab.
Susumila mbona hakushinda Susumila? Ama haikuwa na nini ya wasanii?
Sasa sijui kama alikuwa anacheki kizazi kipya,
Na Susumila anapiga mashow makubwa.
anapiga kizazi kipya.
Angalia kizazi kipya. Wewe nadhani wewe ulikuwa unaniambia angempatia nani? Angempa rap, angempa nani? Kalamoto, lakini Kalamoto anapiga vitu zingine.
Kala moto.
Acha tupige story na Chibo D. Chibo D, Chibo Denga.
Inakuwaje man?
Inakuwaje mwana harakati?
Mimi niko fiti sana bro.
Nasikia uko barabarani.
Eh, niko town.
Shughuli za semaje?
Shughuli zaenda vizuri tu.
Safi sana. Tuko na mwanangu Ngote, tuko naomba kupiga story na wewe kama dakika moja, sijui kama itawezekana.
Naongeza dakika 3 za ziada ziwe 4. Inakuwaje?
Safi. Nakubali.
Eh, sinakuwaje lakini?
Safi sana. Sasa natakiwa nikikupigia nasema inakuwaje award winning. Mshindi wa tuzo.
Sio award winning to best rapper.
Best rapper.
Eh,
Inakuwaje best rapper?
mimi niko poa sana alhamdulillah.
Hongera sana.
Asante sana, Mungu anasaidia.
Tuambie bana unafanyaje mpaka bana unashinda hizi award bana, ndo na sisi pia tushinde next time.
Tupe siri.
Ah, sisi ni mashabiki wenye watakusapoti kwa njia yoyote ile. Eh, kwa sababu naamini katika ile tuzo zenye ziliandaliwa zilikuwa ni nafasi za kupiga kura, watu wanapiga kura, haikuwa bure. Ilikuwa kura inahesabika ni pesa.
Okay.
Okay, kama kiasi gani?
So pia nashukuru. I think it's like 20 bob for one vote. I'm not sure but nadhani hiyo 20 bob kura moja.
Okay.
So kitu ambacho mimi nilirealize zilikuwa zinaendelea. So hata kuna shabiki mmoja alinitumania screenshot kunionyesha kwamba nimevote, ndio nikajua oh, kuna kura zinapigwa.
Amekupigia kura. Okay.
Sasa imagine walikuwa wanapiga kura na ni pesa, lakini washikaji wakajizatiti kwamba ngoja tunapigia kura msanii wangu na ashinde, kwa sababu kitu ambacho kilikuwepo ni kwamba tulikuwa wasanii Young Njita, Simba Z, Trix na Rigandan
Okay.
Okay.
na mimi tulikuwa kwa hiyo list.
Okay.
So unajua kuna tofauti ya kuwa msanii mkali na kuwa msanii bora.
Okay.
Kwa msanii mkali unaweza kuwa na punchline kali, lakini hauna ubora katika zile punch unazodeliver, kwamba labda zinapotosha haziendi kwenye maadili mema ya kijamii.
Aha.
Lakini ukawa msanii bora kwa sababu punchline zako zinaambatana na maadili mazuri ya jamii na kuhamasisha pia kwa jamii. So wale watu ambao wananifuatilia mimi wengi wanafuatilia maadili sana, so ni watu ambao wanajua nini ninachofanya, ndio wakaamua kunivotia.
Okay.
But kuna wengine ambao ni wasanii wakali, lakini mashabiki wao wanapenda ile miziki ambayo inapotosha jamii, kwamba nyimbo za kuhusiana na uhuni, kuhusiana na masuala ya kusifu bangi, ambao hata serikali inapinga vikali masuala ya uhuni na masuala ya mihadarati. Lakini kama upata kwenye nyimbo mtu anasifia hizo vitu, ina maana anaenda nje ya maadili. So ni kwamba anafanya advert kutangaza vitu ambavyo serikali wamepiga marufuku na jamii pia wamekataza.
Imekataza.
So inakuwa unaweza kuwa msanii mkali lakini usiwe bora, kwa sababu vitu unavyovifanya kwa jamii haipendezewi. Na wale mashabiki ambao wanakusupport labda wanaweza kuwa namba moja, ni kwamba wanatumia sana hizo vitu.
Okay.
So wanapenda vile ambavyo wanawa entertain kwa sababu ni vitu wanavyotumia. So kitu kimoja ambacho wanasema ama kitu ambacho watu wajue kwamba tutamjua Shampuzy ama Ngote kupitia marafiki zake. Sio marafiki zao kama ni wale wenye ni wahuni wahuni ama wavutaji bangi, basi utasema wewe pia katika hayo masuala hayo.
Ni kweli.
Sijasema kwamba labda wasanii wanavuta bangi ama nani, lakini katika madeliver zao za ujumbe zao ni kwamba kwenye nyimbo zao mara nyingi wengi wanasifia bangi, wengine wanasifia masuala ya mihadarati, ya uhuni. So inakuwa mara nyingi ni kwamba unaweza kuwa bora kwa kizazi chako, lakini kwa kizazi chenye kina invest ili ukue nani wasikuone, kwa sababu tayari unaenda nje ya ya maadili ya kijamii. So mbali na kwamba mkali, ni ujue nini unachofanya.
Okay.
Kwa sababu naamini hata wale wasanii hiyo tuzo walichukua, labda mimi sio mkali kuwashinda, lakini hata wale ambao mnaona ni wakali ama watu wanaona ni wakali, mimi nimewa inspire katika masuala ya hip hop crusade tulioanza 20 back 2013 to 2015 hapo tukiwa pale Tisani.
Au sio?
Okay.
So ni vitu ambavyo tulikuwa tuna train hip hop crusade, nikiwa mimi ndo ni founder na kina King C, kuna msanii kama Omzilo Montana katika ile movement yake ya Acha Gani Shika Mic, tulikuwa na movement pia ya hip hop crusade ya kuonekeza watu kuamsha hip hop baada ya wale wenye walitangulia kina Mchafuzi, kina Kimbo kwamba wameenda retire. So tukakuja kizazi kwamba lazima tu train. I'm thank God kwamba wasanii kama kina Trix wakiwa wakati huo wako shule bado, kina Simba Zee walikuja kwenye training zetu na wamekuwa wasanii wakali, lakini hawajakuwa bora, kwa sababu mimi ni msanii bora, sio mkali. Wao ni wasanii wakali lakini sio bora. So akili kimkichwa ni wajue wanafanya nini na jamii wanahitaji nini, kwa sababu naamini kama mashabiki walikuwa wanahitaji sana kwamba ni bora, wangekuwa bora wangepigiwa kura, lakini kwa sababu ni wakali, lakini watu wao hawakuwajibika kwenda kupiga kura. Hapo ndo ina maana halisia kwamba shabiki, kuna mashabiki wale original ambao watakupenda kwa sababu wewe ni mkali, na wale ambao watakupenda na kukusupport kwa sababu ufike mbali. Kwa sababu hata ukiangalia wasanii wengi ni kwamba wanaingia katika masuala ya madawa, uhuni, wengine depression, mpaka wanakuwa wengine wanachizi, ni kwa sababu wanapewa expectation kubwa katika industry, wakati hawapati hiyo support kubwa kupitia kwa mashabiki, kwa sababu mbali na wadau ni mashabiki wasogeze pale.
Okay.
So swala kama hilo labda show ameorganize, lazima watu waende kwa show ili kumjenga msanii.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Weh. Kwa hivyo unasema pia wale waandalizi wa tuzo walikuwa wanaangalia wale wasanii ambao wanaandika nyimbo nzuri, lakini sio zile nyingi zina sifu sifu yale mambo ya nje nje. Nyevu amesema alikuposti pia akasema, ah, vipi bana, hii hapana bana. Wewe upewe mbegu na gavana wa Kilifi Mung'aro uende ukapande.
Alafu ujue katika swala kama hivi sasa hivi swala la mbegu mpaka nadhani Kongwankani kama watu wanalima ama wakati wa vuli ikifika, watu huwa kuna mbegu zinapeanwa na kaunti ili kuhakikisha kwamba vilimo vinafanyika, kwa sababu kilimo ndio kitega uchumi kikuu katika kila mwananchi ama kila mwanadamu. So katika hilo swala ameongea ni kwamba mbali na kwamba Cereal Board Kilifi kuna mbolea tushajisajili kama ambao tumeinvest kwenye kilimo, huwa tunalima sana kwa sababu tunaamini kitega uchumi kikubwa zaidi ni kilimo. So hiyo kitu ameongea ni kwamba ni kitu anajirudia, kwa sababu mimi kila wakati naenda kuomba mbegu ili nipande nipate mavuno.
Mpate mavuno.
So wao ambao wako busy TikTok kutap tap, alafu baadaye washangaa watakula nini au shauri zao.
Ah, kwa hivyo ushakubali kabisa utaendea mbegu.
Mimi mbegu niko nalima kila wakati, kila msimu wa kulima mimi nalima bro.
Ah, okay, amazing sana.
Asante sana.
Kila laheri. Alafu nimekuona jana na Ruby huko na series yake anatengeza. Kuna uwezekano pia tukuone pia una act kule kwa filamu.
Kwa filamu labda.
Kwanza nimpe shout out kwanza Ruby Kache katika series yake ya Kache ambayo inaenda kwenye channel yake ya Ruby Kache. Ni kwamba ile filamu ni filamu nzuri na ina hamasisho ndani, na pia ni kitu ambacho nilikuwa nimeenda kule ni kwa ajili ya kuenda kuwa big up kwa sababu ya kazi nzuri wanaoifanya wakiwa location, kwa sababu location iko katika ward ya Tezo, na mimi kama kijana wa Tezo huwa na make sure participate katika vikao vingi ama katika masuala ya watu wamekuja pamoja ili kusababisha lengo fulani likuwe bora, huwa naenda pale kwa ajili ya kuwapa moyo na kuwajenga zaidi.
Okay. Okay.
So nilienda pale kwa appreciation kwamba wasanii wamejitahidi na pia tuzidi kuwasupport kwa sababu naamini wanafanya kitu kizuri, kwa sababu si rahisi kupata wasanii zaidi ya 10 wako pamoja kwa ajili ya kufanya movie moja. Ni kwamba wengi wamekuja makundi yakavunjika, lakini siombi kundi livunjike.
Okay.
Naombea dua kwa Mwenyezi Mungu wazidi kuwa pamoja, wazidi kutoa filamu zenye zinahamasisho zaidi kwa jamii yetu ili tuzidi kusonga zaidi.
Okay.
Okay.
Yep.
Amazing sana, hongera sana. Kila laheri man, nimeona pia kuna ngoma fulani inakuja na Manu Bias na mimi tutapiga story pia hata mingine, lakini hongera mzee, kila laheri.
Asafi. Mimi wanasema mkoko ukialika maua mimi huwa nageuka nyuki, tunafuata na dunga, yaani nachukua asali naenda kujijenga.
Au sio? Ila umesema wewe ndo msanii bora zaidi.
Chibo Dee.
Ya mimi ni msanii bora lakini mimi sio msanii mkali.
Lakini ndo msanii bora zaidi pwani.
So hao wakali wakitaka kuwa bora lazima wafanye vitu bora kwa jamii.
Ni msanii gani unasema aache kuimba kwende kabisa, afanye ukulima?
Kilimo kila mmoja, hata rais mwenyewe anafanya kilimo bro.
Anaerapo. Yani aache mziki kabisa.
Our president anafanya kilimo.
Aache mziki kabisa.
Wasiache mziki, waendelee kufanya mziki kwa sababu kama wanaamini kwamba huo mziki ndio kitega uchumi kikuu kwao, Waendelee kufanya mziki, wasife moyo.
Nani anafosi? Nani anafosi? Nani anafosi?
Nani anafosi?
Wenye wanaforce, kuna msanii mmoja anaforce sana
Nani huyo?
Nani huyo?
na yuko na kipaji kikubwa zaidi, inafaa aangalie hiyo kipaji chake ni kikubwa zaidi, lakini hakioni, ana focus na mziki.
Ehe.
Nani huyo?
Young Jita aache mambo ya mziki, afuate mambo ya event organizing, hiyo mambo ya boat riding.
Ah. Aha.
Ni kitu ambacho kinatangaza sanaa zaidi, kwamba hata kama ameorganize event ameita kina nani, hiyo ni event organizer mzuri na ni organizer mzuri katika vitu mbalimbali, lakini kwenye mziki aachane nao kidogo, kwa sababu
Mhm.
Akuachie wewe.
watu hawamjui. Kama sio kwamba niachie mimi, aache mziki, kwa sababu hizo beef zake za Malindi na wale wasanii wa kuna wasanii Malindi kibao ambao wamechoka, ni wazee, lakini wana force sana.
Unadhani Young Jita atakubaliana na kauli yako kweli?
Mpaka tukiona huwa anamwambia bro, hii sekta hii unaiweza katika masuala, kwa sababu Kenya mzima ama tuseme coast at large ni kwamba Young Jita ndo anafanya swala zima la tourist,
Ah. Mhm.
Okay.
watu kutangaza Kilifi ama masuala ya bahari, kwamba anakuwa na boat riding, watu wanaenda kusanyana kwa ajili ya kuenjoy boat riding na mazingira yetu ya bahari.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ina maana gani?
Okay.
Ni kwamba amekuwa ambassador mzuri kutangaza pwani ama katika miji yenye iko baharini, kwamba watalii wanakuja.
Mhm. Mhm.
So ameonyesha jinsi gani anaenzi bahari na kuorganize hizo event ambazo wanaorganize. So ni kitu kizuri sana kiasi kwamba kuna watu sasa hivi wanaenda kwenye boat riding ya Young Jita, sio kwa sababu Young Jita ni msanii, bali kwenda kuenjoy boat riding. So akili kichwani mwake, hiyo nadhani inaweza kumingizia pesa zaidi ya mziki.
Okay.
Safi.
Yep.
Safi sana Chibo Denga.
Asante sana. God bless you.
Wasema makamanda vipi?
Makamanda waendelee kukaza, mziki ni mzuri, waendelee kukazana tu, kwa sababu pia Charlotte wanafanya kazi nzuri,
Mhm.
Mhm.
ila pia katika deliver yao pia ni wasanii wakali, lakini sio bora, kwa sababu kitu ambacho wana deliver wana relate na vijana wenye wako street.
Mm. Okay.
Eh.
So vijana wenye wako street, ukiorganize event na kustream watakuja, lakini katika zile show kubwa kubwa zenye labda zina viongozi zenye zina maadili kwenye mabaraza makubwa makubwa ya hamasisho hawataitwa kwa sababu ni wakali, lakini sio bora.
Mm. Watakuwa wanazikosa.
Nyimbo zao ni zina matusi, zinasifia, yani vina vitu vingi vichafu vichafu ambao vijana wanaona ni wakali. Mi pia naona ni wazuri kwa rapping zao, wamekuja new generation,
Mhm.
Mhm.
lakini uhalisia ni kwamba wabadilishe kidogo, wajue wanafanya. Lakini kwa saizi, kwa sababu labda wanajenga jina, waendelee kujenga jina kwanza, baadaye waje wajenge pesa.
Okay, safi.
Sawa, kwa hiyo saizi wao wamebezi kwenye show za jamaa wanaopiga mabugizi.
Sio, sijasema hivyo, ni kwamba wanaimbia street na street ndo na stream sana, wanapata pesa kupitia kwa streams. Lakini mbali na hiyo ni kwamba hizi corporate deals hizi kubwa kubwa watazikosa kwa sababu ya ilivyo.
Mhm.
Mpaka nimepata mama yetu Lulu Hassan aliongelea kwamba haja waita wale kwa sababu ya event yenye ilikuwa hahitaji wasanii wa aina ile. Ni kwamba sio kwamba labda sio bora kwa kusikizwa, wanasikizwa sana na ni wakali, lakini ikija katika swala la delivery kwamba ujumbe wao haukufaa kwenda kwa ule mwaliko.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Ina maana gani? Ujumbe wanaodeliver na ile baraza lilokuwa pale na ile kikao haikuhusu wao wafike, lakini wangekuwa wanapiga mziki wenye hawana matusi nini, wangekuwa wanapata deals nyingi.
Mm.
Alafu pia shout out sana kwa kubwa Athman Babas, endelea kushika vipaji na kuvikuza, naamini kwamba wako katika mikono salama.
Asante sana.
Safi sana mzee, shukran.
Poa poa.
Okay, of course mawili matatu na mwanangu wa nguvu anaitwa Chibo D Chibo Denga, of course kuhusiana na tuzo za ambazo zimefanyika juzi tu na mambo ni mengi sana.
Chibodenga. Mm.
Tujapata nafasi kupiga story na Magwaya lakini amekataa kushika simu, ila tukipata nafasi tukawa tunapiga story tuone inakuwaje. Lakini amesema yeye anaamini alishinda kwa sababu yeye sio kama wale wasanii wengine, kwa sababu wale wasanii wengine kazi yao wanaimba kusifu bangi, una uhuni uhuni, unaelewa.
Mhm. Uhuni uhuni.
So yeye hafanyi hivyo, anasema hivyo.
Kitu chengine ambacho nini Chibo Dee amenipunga nacho ni kwamba unaweza kuwa na mashabiki wengi, lakini ikifika ni wakati wa awards mtu akawa ametulia, hakusapoti kwa kitu chochote.
Hawezi tumia hata shilingi 10 kupiga kura.
Sasa ndo hapo sasa unaweza pata mtu anakwambia ni wakati wa kupiga kura, ni rais humuhitaji na ni wakati wa kupiga kura, halafu wewe huyo mwenye umuhitaji hutaenda kupiga kura ili ukapata yule mwenye unamhitaji. Yule mwenye umuhitaji obvious atapita, wewe unasema mimi niko hapo sitaenda kupiga kura.
Kwa sababu
Sasa unapata nini, Chibo Dee huenda kawa alikuwa na mafans kidogo, lakini wale wale kidogo walitumia ile fursa wa kumpigia kura, ndio maana akashinda award.
ni kweli. Exactly.
Kwa hiyo mimi
Hata kama kuna mwingine alikuwa na wengi lakini hawakujukumika, walikaa tu wakaangalia. Ni kweli. Kwa hivyo inaendana vizuri kabisa kwa hivyo kwa uchaguzi vile watu wanafanyaga tu, wanaona mtu fulani ni mbaya, lakini wewe wakati wa kupiga kura ili uende umuondoe, hufiki, atarudi tena hivyo hivyo, barabara zenu hazitajengwa hivyo hivyo.
Hutafika, hufiki. Mtu fulani kwa sababu anaimba vizuri, yeye atapita. Uko hapa na mirungi tu,
Napiga tu.
hupigi kura. Sasa wewe huyo mtu fulani mwenye unasema atashinda, mbona usiende kupiga kura ukajaza kile kikapu?
Au sio? Makinika wewe. Bana, of course story nyingi sana zinazidi kutrend na tunazidi kuzizungumzia of course hapa ndani ya Shampuz Media. Wela, bado tupo lakini tunazidi kupiga story nyingi sana. So.